Mange bado hajakoma kumsakama Zari the Boss Lady na amekuwa naye Bennett, yani inaitwa bega kwa bega kwenye kila jambo ambalo analifanya mtoto wake Zari the Boss Lady huyu hapa. Na taarifa ya mwisho tunakumbuka sisi wote kwamba kuna ile skendo ambayo ilikuwa inamwandama sana huyu bro hapa, mtoto wa Zari the Boss Lady, na kwa bahati mbaya pia ni mtoto ambaye nafikiri mpaka sasa hivi huenda akawa anaongoza kwa kuchafua image ya Zari the Boss Lady kutokana na matukio ambayo amekuwa anayafanya. Mara ya mwisho mimi nakukumbusha kwamba alitupostia video fulani hivi ambayo ilikuwa ni Insta Live, nadhani alikuwa anaifanya. Alikuwa na mazungumzo fulani hivi pale kupitia Insta Live. So kuna fans ambaye alimuulizaga lile swali fulani hivi laki sijui niliiteje, alimuuliza pia kwamba yeye ni alimuuliza kama anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na bro akaconfirm kwamba yes, mimi najihusisha na hizo mambo. Lakini baadaye Zari the Boss Lady ilibidi atumie nguvu nyingi sana ku clear the air, kuweka vitu sawa, kutokana na kwamba huenda kijana alizungumza akichukulia ni vitu fulani vyepesi kwenye maisha, lakini kuna watu wanachukuliaga serious sana his mambo hizi hapa. Na baadaye tukaona pia mpaka Zari the Boss Lady ameanza kumposti picha ambayo inamuonyesha mwanae huyu hapa akiwa pia na girlfriend wake. Kwa hiyo utagundua kwamba kama mama ilibidi akae front kwa ajili ya kumtetea mwanae. Lakini hii hapa ni skendo mpya tena ambayo imejitokeza juu ya mwanae huyu hapa, ambapo tunaambiwa sasa hivi anajihusisha na hizi biashara ambazo Mange amezungumzia sana kuhusiana na mambo za scam na vitu vingine kama hizo hapo, lakini leo pia ametoa taarifa ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Inabidi nipite nayo hapa vizuri, afu then nakurudisha kwa Wananzengo wanazungumza vitu gani wa TZA wenye nchi yao. Lakini pia nafikiri Zari the Boss Lady atakuwa na jambo juu ya Mange Kimambi. Amekuwa anamchukia sana. Mara mwisho nakumbuka alipanic sana Zari, akasema sijui, yani anatamani hata kama angeweza kumtafuta Mange na akamfungulia kesi, lakini nafikiri imekuwa kidogo ni ngumu kwa sababu unafahamu Mange yuko zake United States, huko Zari yuko South Africa, sometimes amekuwepo pia Uganda. Kwa hiyo kumkuta tu Mange pia au kumkamata kutokana na sheria za nchi hizi inakuwa ni ngumu kidogo. Dada yetu bwana ameandika pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi pale, anasema mtoto wa Zari ana run forex trading scam, na akasema ushahidi uko Mange Kimambi. Sasa hii hapa huenda ikawa ni taarifa ambayo maybe usielewe vizuri kwamba maana ya hiki kitu ambacho amekizungumzia Mange hapa ni kitu gani, kwa sababu inawezekana kidogo pia zikawa ni biashara ambazo huzijui na nini, lakini wako watu wameshatapeliwa sana na haya mambo, biashara hizi za online. Unajua mtu anakupiga mzigo unabaki unalia huko. Kwa hiyo ni biashara ambazo zimeliza pia watu wengi. Kwa hiyo kuna watu baada ya kusikia hizi story wakapaniki pia kwamba mwenyewe bwana nishai kukutana na hizi hapa mambo. Basi nijitahidi kidogo kufafanulia nini maana ya hii kitu inaitwa scam. Uelewe bwana, kutoa kidogo baadhi ya vitu kichwani kwako, na hapo wewe ndio ukaelewa kwa nini Zari the Boss Lady ya panic kiasi hiki. Hii scam ni kitu gani? Ni utapeli. Huu hapa ni aina fulani hivi ya utapeli. Ina maana yani anafanya biashara ya kuuza na kununua fedha za kigeni, inaitwaga currencies au vipi bwana? Sasa mtandaoni huku, baada ya hapo yani unanunua na kuuza vitu kwa fedha, unakuwa unauza na kununua fedha za kigeni, lakini mtandaoni kwa kutumia njia za utapeli, wataalamu wanaita illegal way. Sasa wako watu wameumizwa na hizi mambo. Nikianza kuelezea hapa hizi njia ambazo huwa zinafanya kazi, naweza nikatumia muda wako kidogo, kwa sababu umeona hata hapo wakati najaribu kufafanua vizuri ilikuwa inaleta shida kidogo. Kuna jamaa hapa anasema hizo biashara zipo aina tatu, sema nao zinakaza sana mpaka kupata hata hiyo $100 unakuwa umepambana sana. Kwa hiyo utaona kuna watu wameshakutana na hizi situation. Huyu hapa anaitwa MS Anna, yeye ana uthibitisho na hizi biashara na namna ambavyo huwa, na sasa hivi anasema zimekuwa ngumu fulani hivi mpaka unapata $100 unakuwa umehaso ile kinoma noma. Kwa hiyo ni biashara fulani za utapeli tapeli zinafanyika huku mtandaoni, mtu ana learn money, yani unanunua pesa hivi na hivi. Watu ambao wanafanya forex watakuwa wananielewa vizuri sana kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi nakizungumzia. Nimesema kama Utahitaji kuelewa zaidi, I think kuna kama nitakuwa na time nyingine pia nitarudi hapa kukufahamisha juu ya hizi mambo zinafanya fanya vipi, lakini nimesema kwa watu ambao wanafanya fanya forex na online business watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha hapa. Kwa hiyo hii ni skendo mpya ambayo inamkumba huyu kijana wake Zari the Boss Lady this time around, and nimekufahamisha pia kwamba amekuwa ni kijana ambaye kidogo CV ya mama yake kama anaichafua hivi kutokana na hizi stories za Mange bwana. Sasa hivi ndivyo ilivyo kwa niaba ama niseme kwa uzungumzaji ambao amezungumza Mange Kimambi. Nafikiri hivi ndivyo ilivyo. So kama kutakuwa kuna story ya tofauti ama kuna majibu kutoka kwa Zari the Boss Lady juu ya utetezi wa hizi story, sisi tuko hapa kukufahamisha. Kutokea TZA Tanzania, Loyal to a Country, mimi naitwa Samba is your cousin. See you next time.